Karibu sana kwenye Chill na Sky hapa Clouds Plus. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida, siku nzuri tena ambayo unapata fursa ya kuweza kumfahamu mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia, mtu ambaye unampenda, lakini kupitia Chill na Sky unapata fursa nzuri zaidi ya kuweza kumfahamu. Na leo mgeni wangu ni Maua Sama, mwimbaji mahiri kabisa wa muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Lakini yeye anaweza kaimba zaidi ya aina nyingi nyingi za muziki, R&B,
Yeah.
soul, kila kitu unaweza ukaimba, au sio? Lakini kuendana na soko inabidi tukae humu kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Mambo vipi Maua?
Safi.
Za miaka, au sio?
Ah, salama. Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri, umeendelea kumaintain
Yeah, shukran sana.
status yako kama mwanamuziki. Hujawahi toa boko wewe tangu uanze.
Well, nashukuru Mungu kwa kweli, sio kitu kirahisi au sio kitu kidogo pia, lakini yeah, nashukuru sana Mungu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Well, katika kipindi hiki siachi kumuuliza mtu ambaye nimekaa naye hapa kuhusiana na janga linaloendelea sasa hivi, janga la corona.
Yeah. Exactly. Mm.
Of course nafahamu kwamba limeathiri wasanii kiuchumi, sio wasanii peke yake, katika nyanja mbalimbali imewaathiri sana.
Mm. Mm. Exactly.
Unaona, lakini pia pamoja na kiuchumi kuna ile tu hofu ambayo ipo, sababu umeona kwamba watu wakubwa wamepata hili janga.
Mm. Yeah. Yeah, true, yeah.
Like wewe unapokuwa unaona hizi story, kitu gani kinaingia kwenye mind yako?
Kwanza naogopa, alafu pia naomba Mungu kwamba sisi yasitukute yanayowakuta wengine, sio kwamba sisi ni special sana kwa Mwenyezi Mungu kiasi hicho, no.
Yes. Mm. Yeah. Yeah.
Sisi wote Mwenyezi Mungu anatupenda na naamini hili janga litakwisha. Kusema kweli, tunazidi kumuomba Mungu.
Mm.
Yeah. Na yeye ndo amekuwa mlinzi wetu mpaka sasa hivi. Tunazidi tu kuchukua tahadhari. Of course, mimi nilivyopata tu kwamba kuona kwamba hili janga limetokea na Tanzania ndo kama hivyo, tumeanza kupata baadhi ya wagonjwa.
Yeah.
Nikaona mimi niingie studio na Mario tukatengeneza wimbo wa Corona.
Okay. Mm-hmm.
And then ule wimbo ndo tulikuwa tunautumia kwa ajili ya kusaidia kupeleka taarifa zaidi jinsi ya kujihadhari na ugonjwa huu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Well, nafahamu kwamba nimefurahi umesema kwamba huu ugonjwa sio hakuna mtu special kwenye ugonjwa.
Yeah, yeah.
Unaona, na tumeona watu kama waziri mkuu wa UK Boris Johnson naye aliupata na ni nini.
Wakubwa wanafariki, wengine, yeah. Yeah, exactly.
Lakini pia wewe imekugusa kwa kiasi chake kwa sababu mwanzoni mwanzoni tu Tanzania Mwana FA akawa ametangaza mwenyewe, unaona, na Mwana FA kimuziki ni kama babako, au sio?
Mm. It broke my heart, yes, it really broke my kabisa. Yeah.
Ulijisikiaje?
Najisikia vibaya.
Okay.
Yeah, najisikia vibaya, but nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea vizuri.
Mm. Okay.
Tunaongea and na kupitia yeye pia nazidi kupata knowledge, vyakula gani nipendelee na vitu kama hivyo, fluids.
Mm.
And I think yani najua kwamba anaendelea vizuri na Mwenyezi Mungu atasaidia watu ili janga litaondoka, kwa sababu kusema kweli it breaks my heart exactly, kwa sababu mimi inanigusa moja kwa moja kama hivyo.
Okay. Yeah. Of course. Mm.
Yeah, but nashukuru kwa sababu anaendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho amekuambia kama precautions kujiandaa na ni nini ambacho ungependa pia kushare na sisi pia na wanaotutazama?
Well, hakuna jipya, ni yale yale ya kila siku kwamba tunatakiwa tunawe mikono, tusipuuzie swala la kunawa mikono, and ikiwezekana kuoga kabisa, maana mimi nanawa na kuoga almost every time when I get the chance to.
Okay. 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 Mm. Yeah. Okay. Yeah, yeah.
Yeah, and sanitizer, tutumie sana hizi sanitizers na vyakula vya kutumia ambavyo vitatusaidia pamoja na maji, fluids hizi vitu na lemons, lemonades, machungwa, ndimu, vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Uh-huh. Oh.
Yeah, vitamins. Yani tunatakiwa tutumie sana vitu mboga za majani hivi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ile kitu ni at least hata ikikukuta ikukute una afya.
Uko strong.
Yeah, uko strong. So we need to eat healthy.
Okay.
Yeah.
Well, Mungu atusaidie kwa kweli ili janga liweze kupotea, sababu naamini kwamba haliwezi likawepo milele, kwamba haya sio maisha yetu, hatujazoea kuishi katika pressure kama hii.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So hopefully Mungu atatuhurumia na vile vile maisha yatarudi kama kawaida.
Amen.
So turejee kwenye stories za kufurahisha sasa, maana saja sio kitu Pressure inakuwa kubwa sana, au sio?
Yeah. Yes. Yeah.
Well, mara ya mwisho tulikutana nilikuwa Dizim.
Yes.
Kipindi hicho ulikuwa sijui na wimbo gani, lakini kile ambacho nimekiona mpaka leo pia ambacho nilikuuliza kipindi kile kwenye video yako mpya, by the way, Nioneshe.
Yes.
Hongera sana, kazi nzuri sana, au sio?
Asante. Yeah, shukrani. Yeah.
Video yake inanifanya nirudie kuuliza swali lile lile ambalo nilikuuliza kwenye ile interview iliyopita. Unajipanga sana kwenye video zako, kwa maana ya costumes, unapendeza kwenye video, yani like proper, proper costumes, unavyoonekana ni nini.
Okay. Sawa,
This time nani ambaye amehusika katika kukuweka hivyo?
Makrida. Yes, Makrida ndo amenivalisha na makeup nilifanyiwa na Juliet.
Aha.
Yeah.
Let's talk about video yenyewe. Imefanyika Zanzibar ile.
Yes.
Niliweka Instagram nikasema natamani sana mimi na mke wangu twende siku moja katika ile hoteli.
Exactly. Yeah. Yes.
Inaitwaje kwanza ile hoteli?
Inaitwa Hotel Madinat Al Bahar.
Okay.
Yes, iko Zanzibar na wako vizuri.
Okay.
Yes, it's very nice and I mean host very good and they give me all the support ambayo I needed.
Okay.
The hotel is just amazing. Nimeshoot kama unaona video is very very clean, yani kama mbele.
Kabisa.
Yes.
Kama mbele mwanangu.
Yeah, true. So yeah, yani kusema kweli ni hoteli nzuri, iko Zanzibar na ukipata nafasi unaweza ukatembelea.
Okay.
Yeah.
Na ukiwa pale naona kama kuna view pia bahari unaweza ukaishuhudia ama?
Yeah, yes, there's a sea view, kuna beach, kuna pool, yani kuna all kinds of things ambazo zinaweza, unajua ile home away from home.
Okay. Okay.
Yeah.
Ndio hapo.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Ulikaa kwa muda gani pale?
Nilikaa for the weekend kwa sababu pia nilikuwa nimefika kwa sababu ya kazi. I was just working and they gave me a few nights for the video so that I be comfortable, of course, and I kidogo luxurious na vitu kama hivyo, lakini yeah.
Okay. Na yule jamaa ambaye ni modo, kuna mtu mmoja leo kaniuliza swali kwenye hiyo video, akaniambia kwamba Sky, tunawaita wasichana wanaonekana kwenye video kama video vixens.
Yeah. Yes.
Sasa mwanaume tunamhitaji. Nikamwambia sina hilo jibu. Kuna huyo jamaa ambaye ametumika kwenye ile video.
Yeah.
Yule jamaa ni mtu wa wapi ile?
Spain aliniambia.
Okay.
Yeah, Spain nadhani.
Ulimkuta kule kule ama ilikuwaje arrangement yani?
Alikuja location. Alikuja location, I found him there and Skana ndo alikuwa na communicate naye.
Eh? Aha.
Yeah.
Okay. Amefanya vizuri sana.
Yeah, amefanya vizuri.
Shout out kwake.
Yeah.
Hanscana again kaongoza video yako.
Yeah.
Nadhani tukianza kuhesabu video za Maua zilizoongozwa na Hanscana, I think inaweza ikawa 90% na kitu.
Almost, yes, 90% inaweza kusema.
Yes. Why Hanscana zaidi?
Hanscana kwa sababu kwanza he's my first director. Video yangu ya kwanza nimefanya na Ben Pol, I did it with him.
Okay.
Alafu nilifanya katika mazingira magumu. Ni mamangu alinikopea bank.
Ah.
Yeah. Alinikopea bank and then nikaa nimekuja huku nikakutana na mazingira ya kupanga. Kabidi nitumie hiyo hela hiyo hiyo kupanga. It was expensive. Alafu nilikuwa sina experience mambo ya videos, kuna makeup, kuna hiki, kuna director, and everything, equipment. It was just expensive. Alafu hela ile haikutosha. So I had to kata njiani.
Okay.
Kwa hiyo nikaa nimemwachia tu ile video.
Uh-huh.
Nikaa namwambia mix hivyo hivyo, nitumie, nitengenezee hivyo hivyo, yani we kama unaweza nipe hivyo hivyo tu. Yani rudia rudia baadhi ya nini, nipe tu. Kwa sababu nimesanda. Unaelewa?
Okay.
So, yeah, so akanambia mimi nakuja Moshi, nitakuja nikija tutafanya. Sasa uzuri mazingira ya Moshi ni mazuri, it's green and then kuna locations nzuri, kuna waterfalls, kuna vitu vingi ambavyo tungeweza kuvitumia ambavyo havisingetumia gharama.
Okay.
And I had my friends ambao pia walinisupport, ndo wale ambao wakaja kaongeza, and then they did it for free. Hanscana pia hakuni charge tena. So he just gave me that support.
Oh.
Kwangu mimi it moved me, yani unaelewa kwamba ni mtu hanijui, ananiona tu na hustle, but akanipa support.
Yeah.
Then hakujua the struggle kwamba ile hela nilomlipa hata nilipata vipi, unaelewa, yani kwa sababu haikutosha, and then tunatakiwa tuirudishe.
Yeah.
I don't even know kama the song will do well na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, it was a beginning na yeye ndo alikuwepo, so that's why nikaenda kuendelea kumwamini, na bado kuna kipindi fulani nikayumba, Then I looked for him, then he akaja tena tukasapotiana.
Okay. Mm.
Ndo mtu ambaye mimi kwangu mimi ni mtu wa karibu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Nishikilie hapo hapo kwenye mkopo benki mama ambao alienda kuomba kwa ajili ya kumsupport mwanaye.
Ah, mamangu amenikopea sana.
Kwa ajili ya kazi yako ya muziki.
Sana.
Kweli?
Sana. Ah, sana. Kwa sababu unajua after FA alivyoni uplift, I couldn't, yani mimi mwenyewe pia nilikuwa naona na mimi nijiongeze, si unaelewa?
Eh. Mm. Yeah, yes.
Yani mtu akikunyanyua basi na wewe jiongeze kidogo, kwa sababu hata hivyo na yeye pia kwa kipindi hicho alikuwa ni msanii, alikuwa anafanya vitu vyake na vitu kama hivyo.
Jinyanyue. Eh, of course. Mhm.
I didn't want to, mama, hata mama yangu mimi alikuwa ananishauri kwamba yani tumia the support he gives you, it's more important kuliko hata hela.
Yes.
Japokuwa alikuwa anani finance, alikuwa ananipa anything that I want, lakini kwangu mimi pia nilikuwa najaribu kuona mazingira ya kuji uplift.
Mm.
So nikiwa na shida nataka kufanya hiki, mama ananifanyia hivyo hivyo.
I see.
So ni mtu ambaye amesupport vitu vyangu karibia vyote.
Okay.
Yeah.
Nafahamu kwamba unatoka kwenye familia ya wasomi kwa sababu baba ni mwalimu, ni lecturer, si ndio?
Yes. Yeah.
Hiyo kitu baba alikuwa na support pia ama ni kitu ambacho sababu sometimes mama anafanya kinyume na kile baba anataka, lakini kwa sababu anampenda mwanaye anapenda kumsupport, inabidi afanye.
Nadhani kipindi Mwana FA ananipigia kuhusu kutaka kufanya kazi, kunitoa kwenye hii music industry, sikuwa hata na simu ya WhatsApp, so sikuweza kujua kama huyu ni FA kweli au ni uongo, ni wizi, I don't know.
Yeah. Mm.
Hata hivyo pia sikuwa nimempokelea simu in that way.
Yeah.
Sikuwa na dreams za kuwa msanii mkubwa, nilikuwa tunapenda kuimba, I was just doing it for fun.
Mm.
So when he called, nikaa nampa mapose like, afu alichelewa, alinipigia kwenye saa 4 4 kipindi hicho, yani mambo yalikuwa mengi.
Yeah.
So but I don't know why I took the risk.
Okay.
Nikaenda nikamfuata mama, nikamwambia mama, sikia, mimi naenda Dar. Kipindi nilikuwa nakaa nyumbani Sky Hostel.
Yeah.
So mimi naenda Dar, naenda kufanya muziki. Nimepigiwa simu na Mwana FA. Mama akaniambia una uhakika gani kama ni Mwana FA? Nikamwambia huyu ni Mwana FA.
Eh.
Nikijua kama sipo sio yeye, tunarudi. Kwani si nitakuwa na hela?
Yeah.
Fanya nigee 100,000 tu. Mimi nafika Dar. Sijawahi kuja Dar, I don't know anything.
Okay.
So FA akanitumia nauli, lakini mimi ikabidi niwe na hela.
Ya akiba, pocket money.
So mama akanipa tena laki. We didn't tell dad.
Okay.
Kwa hiyo hela ni alitafuta yeye mwenyewe. Akaniambia sasa hakikisha umefika, yani Jumaa, Jumamosi, Jumapili huo umerudi ili uende shule.
Yeah.
Sawa. Nikamwambia sasa cha kufanya uhakikishe nimepata hostel ili iwe rahisi, sijarudi nyumbani nimelala wapi, umeelewa?
Mhm.
So at least unisaidie niweze kupata hostel ili nikienda asijue.
Mm.
Sasa nilipopata hostel bado baba akaniwekea kanuni kwamba lazima nikamwone ofisini, kwa sababu chuo nilichokuwa nasoma yeye ndo alikuwa anafundisha.
Okay.
Yeah, so nika najifanya niko busy na classes, niko library, vitu vingi, yani mambo kibao, lakini akawa anagomba. So when I came to Dar, FA akawa amesafiri.
Mhm.
Amesafiri, alipata show sijui ni Mwanza nakumbuka. Akakaa for a week.
I see.
So ikabidi tu nibaki hotel na vitu kama hivyo, lakini kila nikipigwa simu niko nadanganya niko huku niko huku, mama naye anampoza, no umwache mtoto, si umemwachia lele.
Unamsubiri Mwana FA. Eh. Eh. Yeah.
And then FA came, tukaenda studio, nikarecord, then akaniambia after 2 weeks you will be a star.
Mm.
Nikala okay, maybe that's a lie or I don't know. So when the 2 weeks came, nyimbo ikatoka, it was a hit.
Yeah, so crazy.
Yes.
Yeah.
It was everywhere, watu wananipigia simu, I don't even know, napiga kaka, umesikia imepigwa.
Eh.
Kwa kile kipigwa nampigia kaka, umeona hiyo hiyo. Lakini sasa then ndo nikajua kwamba sio tena Mwana FA wa uongo, it was real.
Mm. Yeah.
Na kwa sababu pia nadhani nilikuwa nimechukua uamuzi wa kumshirikisha mzazi wangu mmoja, ndio maana hata hivyo it was a blessing kusema kweli, it was a good risk.
Mhm.
Mimi nimesoma entrepreneurship, so that was a risk taking, yeah.
Okay. Oh. Okay. Wow. So crazy. Ah, ilikuwa crazy kweli kweli.
Yeah.
Bonge moja la wimbo, yani unalia kila sehemu na Makochari siku hiyo hiyo beat si alitengenezaje?
Yeah. One take nilifanya.
Unaona, ulipigwa one take, hakuna kurudia.
Yeah. No.
Ulikuwa umejiandaa muda mrefu na ule wimbo, ulikuwa ushauandika, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wow. Lakini video haikufanyikaga.
Yeah. Again, I was studying. Alafu pia nilikuwa natoroka.
Yeah.
Sasa ningefanyaje?
Mhm.
It was hard.
Yes.
Yeah, kila kitu nilikuwa natoroka. My dad doesn't know. And then akaanza tena kujua, watu wanampigia simu, walimu wakawa wanaanza kukasirika. I don't attend classes.
Vitu vikawa vigumu. Yeah.
Jojo, mwanamuziki ambaye namkubali sana, alirudia albamu yake, karibu albamu ya kwanza na ya pili akarudia, na zikawa zimeboreshwa zaidi. Wewe hufikirii siku moja urudie So Crazy afu ukafanya na video?
Juzi I had that feeling. Nitamani kufanya hivyo kwa sababu naandaa album yangu inakaribia kuisha.
Okay.
Kwa hiyo nikafikiria maybe I should have that, niwe na hiyo nyimbo at least ni redo, sababu it's a special song and I didn't do justice to that song.
Yes. Yes. Ah, kabisa, kabisa.
So I thought maybe ni redo iwepo kwenye album.
Yeah. Idea nzuri sana, na labda ikawa na rapper mwingine ama mtu mwingine ndani yake.
Yeah. Yeah, true. I know it can't have another rapper. Ile nyimbo ni so special.
Unamwasha baba, umtoi.
Exactly. Yeah. Yes.
Kama kivipi wote mnarudia pamoja.
Labda anaweza akaongezewa, but yes, yeah.
Lakini FA anapaa kwa sababu it's so special kwako.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, let's talk about the album. Album yenyewe ni matarajio mwaka huu inaweza ikawa tayari.
Yeah.
Aha.
Yes, mwaka huu kutakuwa kuna vitu vingi, kutakuwa kuna collabos, kutakuwa kuna EPs, kutakuwa kuna albums, kuna vitu vingi kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Na uko busy kiasi gani kwa maana ya studio?
Busy sana. Uzuri siku hizi kuna home studios, vitu viko easy.
Okay.
Na sasa hivi tuna muda wa kutosha kwa sababu ya hili janga.
Una home studio pia?
Yeah.
Oh, inakusaidiaje na nani ambaye ana mouse hapa, bonyeza hapa, rekodi hapa, nani anahusika?
Yeah. Naweza nikawa na pata mtu anakuja ananisaidia, au maybe some producer anaweza kaja nyumbani, tuna set tunafanya.
Okay.
Yeah.
Kuna kazi yote ya hivi karibuni ambayo imepikwa pale ndani?
No.
Bado.
Yeah.
Zaidi tu ni ya maandalizi ya ngoma zingine. Of course sasa hivi ni rahisi, unaweza ukaanzia pale ukamtumia mtu file kwenye studio yake akaendelea nayo.
Yeah. Yeah. True. Yeah.
Kuna advantage gani ya kuwa na home studio?
Unajua sisi wasanii au watu tunaopenda kuimba, unaweza kuwa unaosha vyombo, unapata melodies, unaweza ukaa bafuni unaoga, unaimba tu vitu havieleweki, mbona kama hichi kitu kinaweza kikawa kitu.
Yeah.
So ukipata nyimbo ama melodies ni rahisi kwa sababu ni nyumbani.
Okay.
You don't have to go ama ujiandae utoke. No. Yeah, so ukiwa nyumbani ni rahisi kupata melodies, kurekod nyimbo kwa urahisi kuliko ukiwa, yeah.
Na kuhusu collab vipi wewe kuvuka nje ya Tanzania?
Zipo.
Zipo.
Yeah.
Tutaanza kuzisikia lini?
Kuna ambazo nimeshirikishwa na kuna ambazo mimi mwenyewe nimeshirikisha watu, so time will tell.
Okay. Time will tell.
Yeah, this year is going to be amazing.
2020 itakuwa amazing, japo ndo hivyo imeanza vibaya, lakini I hope Mungu atatusaidia tarudi vizuri.
Yes. Yeah. Yeah.
Hii ni Chill na Sky, mgeni wangu ni Maua Sama. We'll be back baada ya muda mfupi.